Nyumbani kwetu Songea. Katika ulimwengu wa mwili wananiona mimi nimelazwa, lakini baba mdogo alinichukua akawa ananitesa, hakupi chakula. Chakula kule kikubwa kilikuwa nyama, maji zilikuwa damu za watu.
Unajuaje kama ni nyama ya mtu?
Kilingeni kwa bibi ni kuna msitu mmoja ambalo kilinge chake kiko chini na katikati ya msitu, ila kilingo kiko chini kabisa. Akaniambia njoo msituni. Usiku bibi akawa amenifuata akaniambia twende tukalikamilishe jukumu ambalo nimekupa. Nilipochoma kisu mara tatu, asubuhi tuliamka msiba. Usiku ule ule tukaenda tukamfufua, tukamweka kilingeni kwa ajili ya
Kwenye ungo na umeshapanda.
ndio.
Unapanda ukiwa peke yako ama mnakuwa mko wengi?
Tulikuwa mimi, yeye na alikuwa na dereva wetu. Nikapewa kitu kinachoitwa shaa. Kule kwetu kitu kinachoitwa shaa kiko hivi kidogo tu hivi. Hiko kitu I say, hata nikiweka hapa nikisema nataka kuiona Marekani,
Hizo za mwanzo zilizokuwa zinaonekana watu walizipenda wakazichukua.
wakazichukua.
Sasa tunataka tuzidi kuongea kwa nyinyi ambao unavamia tu, naomba niazime heleni, unavaa. Naomba niazime cheni nimeipenda, unavaa. Sikiliza haya mambo.
Nikawa nimesema kwamba mimi sijaolewa bado. Kwamba ni mapepo ndio ambao wamesema kwamba wewe tayari umekwisha kuolewa.
Karibu tena katika kipindi hiki cha ushuhuda, na leo tunaye Glory Hubert ambaye ana ushuhuda mkubwa sana juu ya maisha yake, na ningependa na wewe pia upate kusikiliza kwa makini kabisa ili uweze kujifunza mambo mengi sana, na kwamba ujue ya kwamba kama tunasema Mungu yupo, shetani naye yupo. Manake unaweza ukawa unaamini ya kwamba Mungu yupo, halafu unaweza usiamini kama shetani yupo, halafu ukawa unapigwa. Lazima uelewe ya kwamba katika ulimwengu huu tunashindana. Biblia inasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho na wakuu wa giza katika ulimwengu wa roho. Na hivyo vita vinafanyika na nani? Na mapepo na nguvu za giza ambazo kwa umoja wake mkuu wake ni yule shetani ambaye tunasema ni Lucifer, ni shetani. Kwa sasa unaposikia wachawi, wanaologa, waganga kienyeji, zote zile ni protokali za kazi za shetani. Kwa hiyo sasa ningependa leo tumsikilize Glory Hubert ambaye amekuwa na historia na story kubwa na ushuhuda mkubwa mpaka hapa alipofika. Glory Hubert. Kwanza kabisa nataka uniambie historia yako ya maisha yako na mambo ya nguvu za giza mpaka leo umeokoka. Ni nini kilitokea mpaka leo ukaokoka?
Na mimi napenda kumshukuru Mungu kwa mambo makuu ambayo amenitendea. Niseme kwamba niliingizwa katika shinikizo la kichawi na nguvu za giza hapo miaka ya nyuma iliyopita. Lakini na alosababisha haya yote ni wazazi wa pande ya kwangu na pande ya baba pia, na wote wawili walihusika kwa ajili ya kuniingiza katika matatizo ambayo yalikuwa yanatokea miaka ya nyuma iliyopita.
Na hayo matatizo ambayo unasema wazazi walihusika ni matatizo yepi? Unaweza ukayasema vizuri kabisa ili kila mtu aelewe.
Kwanza mimi mimba yangu ilipatikana kwa utatanishi sana.
Mimba.
Ndio.
Okay.
Mama na baba walipokuwa na changamoto ya kukosa mtoto, baba alimshauri mama kwamba waende katika mizimu yao wakaombe ili waweze kupata mtoto. Na walipofika huko waliambiwa kwamba watoto waliisha, ila yuko mtoto mmoja ambaye ndo atapatikana, lakini mtoto huyu watakaa naye mpaka baada ya miaka 18 kisha wanamrudisha tena mzimuni, ndio ambaye alikuwa ni bibi yangu wa upande wa baba. Walikubaliana hivyo, na baadaye mama akashika ujauzito, ndipo akajifungua mtoto ambaye ni mimi hapa. Na
Kwa hiyo wewe kuzaliwa kwako kumetokana na kwa mganga kienyeji, kwamba uchawi ndio, yani wewe ndio ukapata ujauzito, mama akapata ujauzito wako.
ndio nilipozaliwa waliambiwa kwamba lazima wanipelekwe kule baada ya kuzaliwa tena ili niweze kukamilishwa zaidi na zaidi.
Okay.
Kweli mama na baba walinichukua nilipokuwa mchanga, wakanipeleka kule.
Ndipo hapo akaambiwa kwamba itakapofika miaka 18 mumrejeshe tena huku, kwa sababu ni mimi mwenyewe ndio ambaye nimetoka kwa ajili ya kukaa kwa huyu. Kwa hiyo lazima mnirudishe tena huku niendelee na majukumu yangu ya kikazi.
Nani sasa wewe?
Mimi lazima nirudi tena kule walikoenda kuniomba.
Okay.
Na nilivyorudi upande wa mama tena, baba na mama kafarakana, mama akarudi nyumbani. Kurudi huku upande wa mama, shangazi wa mama akawa amenipenda, akasema we mtoto nimekupenda, ni jasiri, lazima nikuchukue mimi uweze kutufanya mambo ya kichawi. Kweli bibi naye upande wa mama naye akaniingiza tena kwenye uchawi. Kwa hiyo nilikuwa natumikia uchawi sehemu mbili, upande ambao wamenitoa na upande wa mama pia walikuwa wananitumikisha kwa ajili ya uchawi.
Kwa upande zote ulikuwa unatumika, na wewe ulikuwa unajua kwamba unatumika pande zote,
Hapana, nilikuwa najua upande mmoja tu,
ambao ule uliotoka kuzaliwa ama
upande huu wa bibi.
upande wa bibi ndio ulikuwa unajua, ambapo sasa huu upande ni baada ya kuwa umeshakuwa mtu mkubwa.
Ila upande
Unakumbuka ni muda gani, miaka ipi ambayo ulikuwa umeingizwa upande wa bibi?
nilikuwa 2002 ndio nilipataga ajali.
2002. Okay.
Sasa ile ajali ilikuwa ya utatanishi. Nilikuwa tunafanya biashara kule nyumbani kwetu ambao tumezoea kufanya biashara
Unatokea wapi kwamba nyumbani kwenu ni wapi unaposema?
nyumbani kwetu Songea.
Okay.
Ndio. Tulikuwa tunafanya biashara ya maembe. Nikachukua biashara yangu nikaenda barabarani, ghafla akatokea baba mdogo ambao ni mdogo wake na baba yangu. Akawa akaniambia njoo chukua huu mfuko uniwekee maembe. Mimi sikuangalia huku wala sikuangalia huku, nikamfuata yeye kwa ajili ya kwenda kuchukua mfuko. Pale pale nikapata ajali ambayo ilinilazimu nilazwe ICU wiki 3. Na kuja kupata fahamu. Yaani mtu wa kwanza ambaye namuona ni yule baba ambaye aliniita nichukue mfuko, lakini nikiwaeleza wazazi kwamba namuona mtu fulani, wakaniambia labda nimechanganyikiwa tu kutokana na ajali ambayo nimepata. Kwa ile kitu ikawa imeniuma, nikasema mimi nataka kulipiza kisasi. Ndipo hapo nikamfuata shangazi wa mama, nikawa nimemueleza kwamba nataka kulipiza kisasi kwa babangu mdogo. Akaniambia huwezi kulipiza kwa akili zako, lazima ujiunge kwanza na chama changu ili uweze kulipiza kisasi kwa mkamilifu.
Kwa ulitaka ulipize kisasi kwa sababu gani?
Kwa sababu amenisababishia ajali, na kipindi nimepata ajali katika ulimwengu wa mwili wananiona mimi nimelazwa, lakini baba mdogo alinichukua akawa ananitesa, ananipiga na hakupi chakula. Chakula kule kikubwa kilikuwa nyama, maji zilikuwa damu za watu, nyama za watu na damu ndicho ambacho chakula cha kule. Takribani wiki 3.
Na ulikuwa huko huko uliko kuna kunywa damu na kula hizo nyama, kwa kuna mazingira gani?
Ni mazingira ambayo anaonekana kama mtu ambaye yuko porini tu, na ni sehemu ambayo usiku ndo anaenda, tunaenda wote makaburini, kama ni kuchukua nyama iliyo mbichi, muda huo huo usiku tunarudi tena ambayo sehemu ambayo aliponifungia, ananilisha, na baada ya hapo anaanza kuniadhibu kwa kunipiga.
Sasa na mlikuwa ni wewe na yeye tu au kulikuwa kuna wengine?
Na kuna wengine ambao siwafahamu hata kwa majina yao wala kwa sura zao, kwa sababu sikuwa sizioni sura zao.
Kwa mlivyokuwa mnaondoka, mlikuwa mnaondoka kama kundi.
Ndio mimi nipo katikati, nimelindwa huku na huku mpaka hapo makaburini. Tukifika tunachukua zile nyama, tunarudi tena katika sehemu ambalo walinifungia, ananilisha yule baba mdogo kwa kupitia mikono yake yeye.
Hizo nyama zinakuwa ni za nani? Mnakuwa mnaziona ni nyama za watu ama mnazichukua tu nyama ambazo ni nyama?
Ni nyama za watu.
Unajuaje kama ni nyama ya mtu?
Kwa sababu alikuwa na kitu mkononi anapaka kama mafuta, alafu anaenda katika lile kaburi akinyosha hivi mkono, ule mwili unakuja juu. Kwa kama anataka sehemu ya mwili kama ni paja basi anakata, kisha hapo tunaenda kumgawanishia ambapo sehemu alikuwa amenifungia.
Kwa hiyo unaona kabisa ni binadamu huyu anakatwa paja, unaliona kabisa.
Ndio, ndio.
Na anakata na yeye mwenyewe na shoka na anabeba yeye mwenyewe.
Ndio, anakata na shoka. Ndio. Ndio, kuna sahani ambayo kubwa lilikuwepo hapo, anaweka, kisha ndo tunaondoka.
Okay?
Baada ya hapo tunaondoka.
Na ndio huyo huyo ni ndugu yako ambaye aliyekuwa amekusababishia ajali mpaka leo yupo hai.
Ndio. Hapana, ameshafariki.
Okay.
Ndo basi bibi akaniambia sawa, jiunge huku. Na mimi nikajiunga katika chama cha bibi. Hata akiniambia leo ni siku ya kusuka majini kwa ajili ya kwenda kusababisha labda kama ni tukio lolote lile kwenda kumtegea njiani, basi nitakuwa nikitoka shule ninapitiliza kwa bibi, tunaenda tunafunga lile bomu, tunaenda tunamtegeshea njiani. Lakini kwa sababu na yeye alikuwa na nguvu zingine za kichawi, huyo baba mdogo alikuwa anajua kwamba hapa wanakuja kunitegeshea mimi bomu, unakuta saa nyingine halimlipuki yeye au labda linarudi tena upande wetu tena sisi.
Nani huyo? Yaani bomu linarushwa alafu najikuta limerudi tena upande wenu.
Ndio.
Okay.
Baada ya hapo bibi akaniona kwa vile mimi ni shujaa, akataka kuendelea kunitumia. Nilivyoona mambo yanazidi kufeli, nikawa naachana na bibi. Bibi akasema hapana, hauwezi kuniacha hivi. Lazima wewe uwe ni wangu kwa sababu tayari umeshanijua siri yangu. Hakuna mjukuu ambaye aliyojua siri yangu ila ni wewe. Sikajakaa sawa. Bibi alikuwa ananivuta ananivuta, na mimi ile hali sasa ilikuwa imenichosha, siitaki tena. Kwa nini bibi awe ananivuta namna ile?
Baada ya kuona umeshindwa kulipa kisasi na tumaini la kulipa kisasi alipo tena, kwamba uliyekuwa unataka kumlipia kisasi ana nguvu kuliko nyinyi.
Kisasi. Ndio. Ndio. Basi bibi akawa ananiambia kwamba wewe ni, akawa ananibembeleza sasa kwa maneno mazuri kwamba wewe ndio mjukuu mzuri, wewe ndio mjukuu mjasiri na mjukuu ambaye nimekupenda hata mimi. Kwa hata nikifa leo hili jukumu lote ni la kwako wewe.
Yaani la uchawi sasa.
Ndio, aliniambia ni la kwangu. Basi miaka imeenda kidogo, nikawa nimemwaga bibi, bibi mimi nataka kuondoka. Akawa amenikataza kwa habari ya kuondoka. Nakumbuka ilikuwa likizo. Ile kitu mimi nilikuwa nina hasira nacho, kwa nini bibi anikataze kuondoka na wakati mimi nimemwaga nataka kuondoka. Usiku wake nakumbuka bibi amelala ndani, mimi nikaenda nikawasha nyumba yake moto. Maana kule Songea tuna nyumba nyingi za nyasi. Nikaenda nikawasha nyumba moto, nikasema wewe bibi utafia huko ndani. Nilisahau kwamba yule bibi ana nguvu za kichawi. Na nyumba ya bibi iko ng'ambo ya barabara. Navuka ile barabara nikakutana naye barabarani, akawa ananicheka kwa hasira sana na kuniambia kwamba sitaweza kufanikiwa kwa kile ambacho ninakiwaza.
Yaani umemwasha moto ndani, halafu unakimbia unadhani yuko kule, unakutana naye mbele.
Ndio. Nimekutana naye barabarani.
Okay.
Akaniambia kwamba hutaweza kufanikiwa kwa kile ambacho unakiwaza. Akawa amenimwagia kitu kinaitwa baridi. Kwa ulimwengu ule mwingine ni majini ambayo yananifinya. Mimi kwa hali ya kawaida ninaona baridi, ila ni majini ambayo yananifinya, ambayo naweza nikimwagia mtu yanambana kama kana kwamba yanamfinya hivi. Nilimegaa
Yanambana yani kwamba anashindwa kuhema au
anashindwa hata kupumua, yani yanambana. Ni mtu ambaye anatapatapa, yani hata kama akipita mtu anaweza akasema ameganda, kumbe amebanwa na lile jini ambalo hawezi kufurukuta pale. Basi bibi alivyoyeyuka yeye, baada ya muda ndo lile jini likawa limeniachia na nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani asubuhi yake bibi akawa amekuja sasa tu kwa kawaida, akasema mjukuu wangu nataka niongee na wewe. Nikawa akaniambia njoo Kilingeni. Kilingeni kwa bibi ni kuna msitu mmoja ambalo kilinge chake kiko chini na katikati ya msitu, ile kilingo kiko chini kabisa. Akaniambia njoo msituni ili tuweze kuongea mimi na wewe. Basi mchana wake ulipofika kweli
Hicho kilingo ulishawahi enda kabla hujamkataa.
ndio, na ndipo ambapo tulikuwa tunafanyia hata shughuli zetu za kwenda kulipiza kisasi.
Kwa nyinyi shughuli zenu kule ilikuwa ni kulipiza kisasi tu.
Ndio, na kisa cha yeye kuniingiza mule katika kilinge kwa sababu nilimwambia bibi nataka kulipiza kisasi.
Okay.
Ndio akaniambia ujiunge kwenye chama changu ndio katika kile kilinge. Ndio bibi akaniambia njoo nyumbani kwetu ili tuweze kuongea. Basi nikawa nimeenda mchana, akawa amenishauri akaniambia mjukuu wangu ukiingia huku hakunaga kutoka. Huku ni hakuna kutoka mpaka pale tutakapoamua sasa tukupoteze katika ulimwengu wa mwanadamu ili uonekane huku kwetu tu. Yale maneno yalikuwa kama yananitisha. Lakini mimi bibi nikakubaliana naye nikamwambia sawa, sitoweza kutoka tena na wala sitokata tamaa tena. Basi nikawa tumekaa tu tukawa tunaongea tu habari za kawaida na habari za kwenda, tulikuwa tunastahili kumuua babu yetu. Ndio hiyo babu alikuwa mimi ndio niende nikamuue. Nilivyorudi nyumbani babu akawa ameanza kuumwa. Usiku bibi akawa amenifuata akaniambia twende tukalikamilishe jukumu ambalo nimekupa. Mimi kuua hivi kwa mkono wangu sikuwahi kuua, ila nikawa ninaogopa, nikamwambia bibi mimi siwezi. Ile kumkatalia akanichukua tu kimuujiza, na mwisho wa siku tukaenda mpaka eneo la tukio na akaniambia kwamba limalize kazi. Kanipa chungu. Kile chungu kwa ndani kina maji meupe na ninaiona sura ya babu, na ambayo nichome kisu mara tatu. Nilipochoma kisu mara tatu, asubuhi tuliamka msiba. Lakini baada ya asubuhi kuwa na msiba pale tukawa tumezika. Usiku ule ule tukaenda tukamfufua, tukamweka kilingeni kwa ajili ya kula nyama na damu yake.
Sasa huyo babu ni mme wake wa yule.
Huyu bibi ambaye ni mjomba wa mama yangu.
Okay, sasa huyo babu alikuwa na yeye aliyeuawa, alikuwa na yeye ni mchawi.
Hapana, yeye alikuwa
Alikuwa anajua kinachoendelea kwa mke wake.
hapana. Sidhani kama alikuwa anajua kwa sababu ilikuwa ni siri ambayo hakuna mtu ambaye anaijua.
Kwa hiyo inamaanisha babu aliuawa na mke wake.
Na mimi hapa.
Lakini aliyeruhusu ni mke wake.
Ndiyo.
Aha, okay.
Na aliniambia vile ili akaniambia ili uweze kukamilika na kuwa jasiri zaidi lazima uue kumuua huyo babu yako.
Mhm.
Ndio nikamuua pale usiku wake, usiku ule ule wa msiba. Ilipofika majira ya saa 6 inaelekea saa 7 ndio bibi akaja akaniambia twende tukamchukue mtu wetu. Tukaenda makaburini, tukamchukua yule babu, tukawa tumemweka moja kwa moja kwenye kilinge. Kwa hiyo tulikuwa tunakula nyama kidogo kidogo.
Sasa alikuwa amekufa.
Ndio. Yule nilikuwa nimemuua kabisa.
Kwa ni kama mmechukua mwili ndio mmeweka pale.
Ndio.
Kwa mnamla kidogo kidogo.
Ndio.
Mnamla kwa siku ngapi kwa mfano?
Babu tulimula kwa siku 6.
Siku 6 anakuwa mnakula nyama hata kama mnaifanya anakuwa haharibiki, ama nyinyi mnakula za aina yote.
Inakuwa haiharibiki. Kwanza tukisha tunakamua damu tunaweka peke yake na nyama inabaki peke yake, haiharibiki.
Hivi unaona ama ni kitu kama cha ndoto hivi?
Ninaona.
Unaona kabisa kama unavyoona hivi sasa hizi ukiwa kule chini.
Ndio. Ndio.
Kwa mnaikamuaje sasa damu itoke?
Kuna mafuta ambayo tunampaka. Tukisha mpaka yale mafuta, kama ni kutobolewa, anatobolewa sehemu yoyote kisha tunamkamua. Ndipo damu inatoka kivyake na nyama inabaki kivyake.
Okay.
Ndio.
Ehe, kwa hiyo sasa mnakunywa damu, mnakula na ile nyama.
Na ile nyama, ndio.
Ehe, kwa hiyo wewe ulishakula na unajua kabisa na nyama ya mtu inakuwaje.
Ndio nimeshaikula.
Okay, ehe.
Na baada ya hapo nikawa nimemaliza darasa la 7. Na nikaja nikachukuliwa na mjomba yangu, akaniambia kwamba njoo huku Dar es Salaam ili uweze kufanya shughuli zingine nikufundishe cherehani. Kumwaga bibi, bibi akaniambia basi sawa, haina shida. Ela ni tutakuwa tunaongea kama kawaida na shughuli zetu tunazifanya kama kawaida. Akanipa vitendea kazi.
Mhm.
Akanipa kitambaa, akanipa cheni, akanipa hereni, akanipa na pete. Yaani kama mara ya kwanza nafika navyo tu nyumbani, wazazi wangu walizipenda zile cheni, hereni na pete. Na mama yeye alikuwa mmoja wapo kuzitumia zile cheni, akazichukua.
Mm.
Na masharti ya kule kwamba akishazitumia mtu mwingine hauruhusiwi tena wewe kutumia pasipo kwenda kuripoti. Kweli kabla sijaondoka nikamfuata bibi nikamwambia mama amezipenda amezichukua. Akaniambia ninakupa zingine ambazo hakuna mtu atakayeziona. Hizi ndizo ambazo ni za mwisho ambazo ziko huku chini. Nikamwambia sawa bibi. Akawa amenivesha sasa yeye mwenyewe kidole hiki hapa, cheni, pete,
Kwa hiyo hizo za mwanzo zilizokuwa zinaonekana watu walizipenda wakazichukua.
wakazichukua.
Sasa tunataka tuzidi kuongea kwa nyinyi ambao unavamia tu, naomba niazime heleni, unavaa. Naomba niazime cheni nimeipenda, unavaa. Sikiliza haya mambo kwamba kuna cheni nyingine unadhani ni cheni lakini sio cheni za kawaida. Ehe, tuendelee.
Akanivesha yeye kidole hichi pete, akanivesha na hereni, akanivesha na cheni. Na kile kitambaa hakuna mtu ambaye aweza kuona kwa sababu ile ilikuwa ni kitambaa tu kwa macho ya kawaida, ila ile ilikuwa ni TV ambayo tunawasiliana mimi na bibi.
Mm. Mm.
Basi nilivyotoka akawa amenipa na kibuyu, akaniambia hichi kibuyu kina dawa zote. Nikamwambia sawa bibi.
Mm.
Nikawa nimeondoka kwa ajili ya kwenda kuiandaa safari yangu kwa ajili ya kuja Dar es Salaam.
Mm.
Nilipofika nyumbani kweli nimepaki kila kitu, cheni nilikuwa siruhusiwi kuzivua mpaka yeye mwenyewe atakaponiambia sasa vua, ziweke sehemu. Nikawa nimepaki kila kitu changu, ila nikawa kwa bahati mbaya nikakisahau kile kibuyu. Nipo njiani ninakumbuka kibuyu nimekisahau nyumbani, ila nikawa nimekipotezea.
Unatoka Songea unakuja Dar es Salaam.
Songea, ndio.
Okay.
Kibuyu nimekisahau ila nikawa nimekipotezea.
Mm.
Usiku wa saa 4 nikawa nimeingia Mbezi, nikawa nimepokelewa pale na ndugu zangu. Nafika ile nyumbani nafungua begi nakutana, yani kitu cha kwanza kukiona ni kile kibuyu ambacho nimekisahau nyumbani.
Ulikisahau kule na hukuna uhakika hujakiweka.
Ndio. Nilikuwa nina uhakika sijakiweka.
Ulivyofika ukakiona.
Ndio kitu cha kwanza kukiona.
Mhm.
Baadaye bibi akaniambia usiogope, ni mimi ndio nilijua umekisahau na ndio maana nilikuletea.
Anakuambia hapo hapo.
Aliniambia kupitia kile kitambaa ambacho nilisema ni TV.
Okay.
Nikamwambia sawa, akanielekeza namna kukihifadhi ili mtu asiweze kukiona. Maisha yakawa yanaendelea, na nilipofikisha miaka 16 ndipo mizimu ya kwa baba nayo ikaamka, ikawa nadai mtoto wao ambao ni mimi, tena inabidi nirudi nyumbani. Nipo hapo upande wa bibi na wa baba wakaanza kuvutana. Kila mtu anasema mimi ni wake, kila mtu anasema mimi ni wake.
Mm.
Huku
Kwa upande wa baba ni wale waliokusababisha wewe ukazaliwa, kwamba ulichukuliwa kule ukaletwa duniani.
ndio. Ndio.
Na upande wa mama walianza kutumia wewe baada ya kuwa umepata ajali, unataka ulipize kisasi.
Ndio.
Okay.
Basi na nakumbuka nilipokuwa niko Mbezi, hili hali ikawa inanitesa inanitesa. Pale nyumbani mama anasali akamwambia kwamba bidi nikupeleke kanisani. Akawa amenipeleka kanisani. Nikawa ninaabudu hapo kanisani, na baada ya kuingia kanisani bibi akaniambia kwamba huruhusiwi kuingia kanisani na hivi vitu. Pete ivue, hereni ivue, cheni ivue, na hichi kitambaa usikitumie tena.
Ila alikuruhusu kama nataka kwenda, nenda kanisani.
Nenda. Ndio akaniambia kwamba nipake mafuta. Yale mafuta ambayo napaka ni ulinzi wa yule mchungaji, hawezi kunifanya chochote. Kwa ndio.
Ulinzi ule mchungaji kwamba ukienda mchungaji hakuoni.
Anihoni, ananiona tu ni mwanadamu wa kawaida, anawezi kunifanya chochote. Basi na ni kweli kila nikienda kanisani lazima nipake yale mafuta. Kila nikienda kanisani lazima nipake yale mafuta. Baadaye akanipa mti. Bibi akaniambia huu mti nenda kafukie nyuma ya kanisa. Kweli nikachukua ule mti nikaenda kufukia nyuma ya kanisa. Na baada ya kufukia ule nyuma ya kanisa akaniambia hauna haja tena ya wewe kuendelea kupaka haya mafuta, kwani tayari ulinzi umeshauweka pale, hakuna mtu yote atakayeweza kukugusa. Nikamwambia bibi sawa. Sasa nguvu za kwa baba na nguvu za kwa bibi, za kwa baba ni kubwa kushinda za kwa bibi. Kwa hiyo walikuwa na uwezo wa mimi kunichukua, saa nyingine wanakuja wananichukua pasipo mimi mwenyewe kujijua.
Ya baba sasa.
Nakuwa kama ninaota ya kwamba mimi nina labda ninaagua, mtu anataka usaidizi na mimi ndo namsaidia, yani nakuwa kama ninaota. Lakini yani ninakuwa kama ndoto, ila ni kitu ambacho kinatokea asilia. Nikajaga siku hiyo nakumbuka nilimfanyia mtu dawa kwa nilikuwa nipo kwenye ndoto. Na niliporudi hali ya kawaida nikafunga kile kitambaa mkononi, kwa sababu kile kitambaa niliambiwa nifunge mkono wa kushoto. Nikafunga kile kitambaa mkononi, kamuita bibi. Nikamwambia bibi nina shida, akawa amekuja. Nikamuuliza shida yangu mimi, niliota ndoto fulani. Yeye bibi anashindwa kuniambia kwamba ndio maisha ambayo yapo. Akabaki tu akatetemeka, mwisho akawa amepotea. Sikuelewa ni nini ambacho kimetokea. Kumbe na kipindi namuuliza vile bibi, yule mama ambaye ninaishi naye akawa ananisikia. Mwisho siku akaja kuniuliza, wewe unaongea na nani mwandani? Nikamwambia mimi sijaongea chochote. Yeye akawa amesikia maongezi yote ambayo mimi nikaongea. Akawa ameniambia umeongea 1 2 3. Nikamwambia mna mama, labda nilikuwa nimelala, nimepitia tu na ndoto, nilimficha, niliogopa kuongea. Baada ya hapo kukawa na mkutano wa Injili. Yule mchungaji yaani alipopanda tu madhabahuni, ni mtu wa kwanza kuniita ni mimi. Alafu akaniambia kwamba ninaona kuna giza nene sana ambalo linakukabili na sijajua hili giza lina namna gani, ila yuko mtumishi ambaye siku moja atakuja kukuombea na hili giza litatoka ndani yako. Na kipindi hicho ndio ni kipindi hicho anaongea hivyo, namuona sasa yule bibi yangu upande wa juu kule Mbezi kulikuwa na kilima, yeye yuko kile kilimani ananipa ishara ambazo mimi za kuweza kuzifanya.
Ukiwa huko huko. Huko pale pale kwenye kikutano, kwenye mlima unamuona bibi amekaa anakupa ishara.
Mkutano wa Injili ndio. Ndio.
Unamuona kwa macho.
Ninamuona kwa macho.
Okay? Na mchunga na wale kila kitu nakiona kwa macho ya kawaida.
Ndio.
Okay?
Basi yule mchungaji akaniambia kwamba ninaamini kwamba yuko mchungaji ambaye atakuombea na hili giza litatoka ndani yako, na una giza kubwa sana. Akamwambia mchungaji mwenyeji akamwambia hata wewe huna nguvu ya kumwombea huyu akapona. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la kushangaza kwa kila mtu, kwa sababu nilikuwa ni binti mtii tu, binti mzuri, na kila mtu alikuwa ananipenda, hata mchungaji wangu alikuwa ananipenda sana, lakini hakujua kinachoendelea ndani yangu. Na baada ya kurudi nyumbani, bibi akaniambia usiende tena kanisani. Na mimi nikamwambia sawa, sitoenda. Nikikaa nyumbani nafosiwa nenda kanisani. Na natoka nyumbani kwamba naaga naenda kanisani, lakini kanisani sifiki. Nitaishiria tu katikati mpaka muda ibada, unajua muda hii sasa hivi ibada imeisha, mimi narudi nyumbani. Hivyo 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 hivyo. Sasa jambo ambalo lija kuwashtua wazazi ni yule mchungaji kunifuatilia, kuliponiona kwamba mbona sionekani kanisani. Ndo baada ya hapo akawa amemfuata mama, kwa sababu mama anamfahamu, akawa nimemuuliza kwa nini binti yako aje kanisani, ana shida gani? Mama alishangaa kwamba kila Jumapili lazima aje kanisani. Nitaenda kumuuliza. Kuniuliza mama nakosa majibu ya kumjibu kwa sababu nimekatazwa na bibi huko. Na tukio moja ambalo lilitokea pale nikiwa Mbezi, ndipo sababu ya watu wote kujua kwamba ninasumbuliwa na nguvu za giza. Ni pale mizimu ya kwa baba ilipokuja live kutaka, yani imekuja ili inajizilisha kabisa wao ndio ambao wanakuja kunichukua, kwa sababu miaka 18 imekaribia, na ndio maagano ya mama na baba kwa ile mizimu mimi niende imekaribia. Walivyokuja walikuja kwa ishara ya kipanda uso, yani ninaumwa kichwa kipanda uso.
Inapiga radi hapa kwenye kipanda uso hapa. Ile radi inayopiga ni inaashiria kwamba huko katika kiringe cha bibi ni wanamuita jini mkubwa sana, ndio ambayo anawaongoza kipindi hicho, ndio ambayo alikuja. Basi iliyopiga ile radi, na huku bibi naye alikuwa amekuja kwa wakati huo, nilikuwa ninaongea naye hivi. Alipokuja akaniambia, mjukuu wangu upo katika shida sana. Nikamwambia shida gani, mbona sielewi? Alipokuwa sasa anaongea kwa sauti, na yule mama akawa ameingia mule ndani. Kuingia yule ndani akanikuta tayari nimekuwa nimeshabadilika. Nilikuwa nina rangi ya njano, mama kwa mujibu wa mama anavyonieleza ya kwamba nilikuwa nina rangi ya njano. Ni mtu ambaye tayari kama ni umauti unanikuta muda mfupi ujao. Akakimbia akaenda akamuita mzee wa kanisa ambaye yuko jirani na pale nyumbani, kumuita kuomba, yale mapepo ndio akasema ya kwamba sisi huyu ni wa kwetu. Wakawa wamemueleza kila kitu. Na hapo ndipo shida ilipokuwa imeanza. Ilikuwa nikifika yale majira ya saa 10 lazima waje, ama saa 7 mchana lazima waje. Nikawa nimefundishwa lugha ya kwao, ninaongea lugha yao. Wakija tu ninabadilisha hadi lugha. Ni hali ambayo ilikuwa imenitesa sana. Nikawa nimemwambia mama, mimi nimechoka katika hii hali. Kama kufa bora nife, siendi kanisani. Wakaniambia basi kama hivyo tukupeleke kwa mganga wa kienyeji. Nikamwambia hapana, kwa mganga wa kienyeji siendi kwa sababu nahisi tu nitaongeza tu matatizo zaidi. Nilikahata hapo, nikamwambia mimi nahamia Mbutu. Nikaja huku Mbutu 2016.
Mbutu kwa maana ya hapa tulipo sasa.
Ndio.
Kigamboni.
Ndio. Nikawa nimehamia huku, nina bibi zangu hapo hapo pale mbele, wakawa wamenipokea, wanaishi na mimi. Walijua mimi ni mtu ambaye napenda dini, napenda kusali, wakawa wamenitafutia kanisa. Lakini cha ajabu nilienda siku moja tu nikamwambia mimi siendi kanisani, nitakuwa tu ni mtu wa nyumbani. Kweli wanao wakawa wameridhia, nikawa nimebaki tu nyumbani. Siku moja tunaenda kutafuta kuni maeneo ya hapa. Tukasikia mahali hapa kuna nyimbo zinaimbwa. Zile nyimbo zilivyokuwa zinaimba, nikawa ninaambia ninatamani kufika hiyo sehemu, ila sitaki kukanyaga, nipaone tu kwa mbali. Ninaona kama kuna kitu kinanishawishi niende mahali hapo. Tulikuwa na kijana mmoja, afu tulikuwa na dada yangu. Yule kijana akasema mimi ninapajua, ni kwa mchungaji Pastor Myamba, hata mimi ndio ambaye nimejenga lile kanisa, nitakupeleka. Kweli siku ya pili yake wakanileta, ilikuwa siku ya Jumatatu. Nyimbo tulizisikia siku ya Jumapili, ikawa siku ya Jumatatu. Akaniambia sehemu ambayo nilipokuwa naimba nyimbo ni pale. Nikamwambia sasa ninajuaje siku za ibada? Nilijua kama kule kwetu siku ya Jumatano na kuna ibada, nikasema labda nitaenda Jumatano. Jumatano nilipofika napo sikukuta mtu. Nikasema nitaenda Ijumaa, huenda labda Ijumaa kutakuwa na watu. Na kweli nilipofika hapa siku ya Ijumaa nikakuta ibada inaendelea, ila nilishia tu pale kwenye njia panda hizo, bado kuna poli hapo, nikawa nachungulia tu unapofanya huduma. Maombi yalipoanza mimi nikaondoka nyumbani. Nikaenda nyumbani nikakaa, lakini bado ile hali kuna kama kuna nguvu ndani inaniambia nenda, nenda, yani inanivuta nenda. Lakini nilikuwa ni mtu wa kufika kipindi cha sifa tunaishia kati, sifa ikiisha, maombi yakianza, mimi ninaondoka. Hivyo hivyo ninakumbuka siku moja na kati narudi nikakutana na Tony, akanikamata akaniambia, dada, mbona unarudi wakati bado ndo kwanza ibada inaanza? Nikawa hivyo hivyo nimepigana na ile hali ya kwamba nirudi nyumbani. Tony ananiambia twende, twende, akanitia moyo, akanileta mahali hapa kwa mara ya kwanza. Akanileta mahali hapa. Nikakutana na baba, ukaniombea. Ninakumbuka ilikuwa majira ya saa 10 mpaka saa 2 usiku, kawasha gari kaweka hapo kwa sababu yani mwanga, ili tuweze kupata mwanga, ndipo napopata fahamu. Na akaniambia endelea kuja ibadani, hivyo hivyo Mungu ataendelea kukufungua zaidi na zaidi. Nimefika nyumbani niliadhibiwa sana. Kwa nini nimekeuka masharti? Kwa nini nimekuja ibadani? Nilipata adhabu. Lakini asubuhi ya Jumapili Tony huyo akanifuata. Dada akawa amegoma, akasema hapana, anaumwa sana. Tony akamwambia ndipo uponyaji wake upo, niache tu niende naye. Kweli Tony akanikodia pikipiki mpaka mahali hapa. Nilipofika mahali hapa tena niliombewa tena. Nikasema aisee, hali yenyewe kama hii mimi basi kanisa basi, kwa sababu nikitoka kuombewa ninaona kuna nguvu zinatoka ndani yangu, ila nikienda nyumbani mateso yanazidi. Nikienda nyumbani hivyo hivyo mateso yanazidi. Lakini sikuendelea kukata tamaa, na namshukuru Mungu kwa mtumishi Tony, alikuwa ananitia moyo, anakuja nyumbani ananipitia, saa nyingine ananifundisha hata namna ya kusoma Biblia, japokuwa nilikuwa ninajua lakini nilipoteza kabisa.
Tony ndio shemasi wa hapa, si ndivyo?
Ndio.
Okay.
Alikuwa ananifundisha, akanipa kitabu cha Utunze Muujiza Wako. Akaniambia hichi kitabu kisome. Lakini cha ajabu kile kitabu alishawishiwa dada akichane. Na nahisi ni mapepo ambayo alimshawishi dada kile kitabu akichane. Kweli siku dada akaniambia sitaki kuona kile kitabu huko ndani kwangu. Akakichana kile kitabu. Mimi na mimi nikamwambia sawa, kwa vile wewe umekichana wewe ni wewe sio mimi. Nikachukua tu hali ya kawaida.
Kile kitabu ambacho ulipewa mahali hapa kinaitwa Utunze Muujiza Wako.
Utunze Muujiza Wako, ndio.
Okay.
Kikachanwa kile kitabu. Basi mimi nikawa naendelea kuja kanisani, akaniambia jiunge na kwaya. Nikamwambia basi sawa. Kweli nakumbuka nikajiunga na kwaya, mwalimu wetu wa kwanza alikuwa Godi. Nikajiunga na kwaya mahali hapa, tukawa tunaabudu. Baadaye akaja shangazi akaniambia njoo nyumbani. Nikawa nimeondoka kwenda nyumbani. Nimekaa Tabata pale mwaka mmoja na nusu, ndipo nilipokuja tena mahali hapa. Yaani kitendo cha kuja kila ninalokifanya kwanza halifanikiwi cha kwanza. Na nilikuwa nauguza wagonjwa wawili, walikufa wote kwa mwezi mmoja. Na nikaambiwa kwamba utakaporudi Kigamboni watakufa zaidi hapa. Nikawa nimetishwa katika hali ile. Basi mimi nikawa tu nimekaa kule, ila kuna hali inanituma nije basi hata ibadani tu nije. Nakumbuka siku ya kwanza nikaja nikaishia Dege. Nikaa nimerudi tena Tabata. Mbona umerudi hivi na wanasema unarudi kesho? Nikasema sijafika hata huko Mbutu kwenyewe. Nimeishia njiani. Kwa nini? Nikamwambia tu sijajisikia kufika. Basi nikawa nimerudi. Ila siku ya nilifunga safari nikasema ninaenda Mbutu. Kweli niliposema ninakuja Mbutu, njiani nilikuwa ninapigwa mabao, lakini niling'ang'ana ninaenda Mbutu.
Unapigwa ukiwa ndani ya daladala.
Ndani ya daladala.
Unapigwa lakini watu waliopo karibu na wewe hawawezi wakaona.
Hawanione. Lakini nikawa nilipofika nyumbani nikawa nimuonesha kabisa dada nimepigwa sehemu zile ambazo sehemu nilizopigwa zinaonekana kabisa huyu nimepigwa. Lakini nilisema mimi ninaenda Mbutu. Niliposema ninaenda Mbutu, kiukweli nilishinda ile hali ya kupigwa, nikawa ninaumia, ila nikasema ninaenda Mbutu. Ninaenda Mbutu mpaka nilipofika Mbutu. Nilipofika Mbutu Jumapili ya kwanza hapa.
Mbutu ambapo ni hapa. Hapa panaitwa Mbutu Kichangani. Kigamboni, Mbutu Kichangani.
Nilipofika hapa ninakumbuka Jumapili ya kwanza nikawa nimetoa ushuhuda. Mchungaji ananiuliza hivi ni kama nilishai kukuona? Nikamwambia ndio ni mimi na nilishai kuabudu mahali hapa. Mchungaji akaniambia sawa, tutakutana kwenye prayer line. Nakumbuka jambo la kwanza kuniombea siku ya Jumapili kwa habari ya mahusiano. Akaniambia naona shida kwenye mahusiano. Na mimi nikakwambia sio kweli. Ila kwa dada ambaye alikuwa ananifahamu akasema ni kweli baba, maana amepitia changamoto nyingi katika mahusiano. Mimi mpaka kizazi nilitolewa kwa huko nikiwa katika shirikisho la uchawi. Waliniambia ustahili kuzaa wewe, utakuwa unatuzalia sisi tu. Basi nikawa nimeendelea katika ile hali, ukawa unaniombea kwa habari ya mahusiano, kwa habari ya mahusiano. Na baada ya kuniombea, nilivyorudi nyumbani usiku wake, nikaota ndoto nimpate mwanaume mzuri sana ambao nilikuwa naye na ninashiriki naye kimwili yule mwanaume. Na baada ya hapo nikaota ndoto nimepata ujauzito. Na baada ya kupata ujauzito sikuona kwa wakati unajifungua, ila nilikuwa naona nikinyonyesha na nikinyonyesha kana kwamba ni mpaka maziwa yanajaa, yananiuma kabisa, ya maziwa ni mtu ambaye ananyonyesha. Wadada wa mahali hapa nilikuwa ninaonyesha kabisa ninapitia hali hii binti mwenzenu. Akaa ananiambia mweleze mchungaji. Nikamwambia naanzaje kumweleza mchungaji eti nanyonyesha? Ni kitu ambacho sikiwezi. Na kila nikiota ndoto ile kwamba ninanyonyesha, nikiwaeleza wale dada, nikisema nini nikueleze nasahau kwamba naweza nikafika hata ofisini ila nikaongea kitu kingine tofauti kabisa. Ile hali ikaendelea kunitesa. Nakumbuka siku kaniita hapa madhabahuni, ukaniambia kwenye prayer line pale, ukaniambia kwamba unaota ndoto gani usiku? Ile ndoto kawa nimepotea. Nilivyowafuata wenzangu nikamwambia mimi mchungaji aliniambia nimeota ndoto gani, lakini sasa hivi ndo nakumbuka ndoto ambazo nimeota kwa habari ya kunyonyesha. Na niteseka sana nini kunyonyesha, na nyonyesha mpaka ninaumia. Yaani ilifika stage maziwa yanajaa, saa nyingine mpaka maziwa yanachuruzika. Lakini mimi sijai kuzaa. Mchungaji kaendelea kuniombea hivyo hivyo kuniombea. Siku moja akaniambia kwamba nikaja hapa madhabahuni kwa ajili ya kutoa ushuhuda. Nikatoa ushuhuda kwa vitu vingine tofauti. Na wewe Roho Bwana akakuongoza akaniambia mbona ninaona kama una watoto? Nikamwambia mimi baba sijai kuzaa. Ndipo hapo ndipo wale wenzangu wakasimama akamwambia baba anaota ndoto ya kwamba ananyonyesha na watoto, ananyonyesha watoto na maziwa yanafika stage mpaka yanajaa. Ukaniombea ile hali ikawa imekata. Nikaendelea kuja hapa ibadani. Nakumbuka siku ya Jumapili moja ukaniambia kwamba upo katika chumba, alafu ndani ya mule chumba uko kwenye chupa na hiyo chupa imefungwa. Ukaniombea sana kwa habari ya kung'ang'ana kutoka katika kile chumba na ile chupa. Ukaniombea sana, lakini kipindi unaniombea mimi ninaona nyoka ndio yupo kwenye chupa na wala sio mimi.
Baada ya chupa ile kupasuka, ndipo na hata huo mlango ukafunguka. Ila namna mimi kutoka katika ule mlango ilikuwa shida, mpaka baba akanishika mikono ukanivuta kwenye ule mlango.
Ya, tulikushika tukakuvuta.
Ndio.
Okay.
Katika ule mlango. Na ule mlango nilikuwa niko huko kuzimu kwa upande wa baba.
Sasa nataka mtu uelewe vizuri, maana inaweza kawa imechanganywa kidogo hapo, kwamba tunachanganya vitu vya mwilini na vya rohoni. Sasa kwamba katika ulimwengu wa roho, katika prayer line ile nilionyeshwa kwamba yuko kwenye chumba na kwenye chupa, lakini yeye katika ulimwengu wa roho, mimi naona katika ulimwengu wa roho, na yeye huko katika ulimwengu wa roho anaona yuko aliyopo kwenye chupa ni nyoka, yeye anajiona yuko ni nyoka, lakini baada ya kuomba ile chupa ikapasuka, si ndivyo?
Ndio.
Na chupa ilivyopasuka, na tukawa tunaomba hapa, tunasema sasa tunakutoa kwenye hicho chumba, kwa hiyo tunakuvuta. Kwa hiyo tulivyokuwa tunamvuta, tunavuta katika ulimwengu wa mwili, tukawa tunamvuta hapa katika ulimwengu wa mwili, lakini ndivyo tulivyokuwa tukimtoa katika ulimwengu wa roho. Okay, endelea.
Na baada ya hapo nikawa naendelea kuja kuabudu pamoja na hapa. Ninasali na huku ukaniambia kwamba jiunge na bendi. Kwa maana ulikuwa unatumikia kwa shetani, sasa unatumikia kwa Mungu, na ninakusimika katika madhabahu ya kwamba utamtumikia Mungu. Kweli nikajiunga na bendi na nikaanza kuhudumu mahali hapa. Kila ninapokuwa napanda ibadani, nikipanda hapo madhabahuni, yani napitia katika shida, lakini mimi nang'ang'ana tu kwamba nitabaki hapa hapa, sitoshuka. Na nikisema nishuke ndio yani kama naona kama ndio nimepata maji ya kunywa kidogo, yani naweza nikapoza roho, lakini bado wenzangu wananiambia wewe rudi kuimba. Hivyo hivyo kila nilikuwa nang'ang'ana namna ya kuimba, namna ya kusimama hata hapa hapa madhabahuni penyewe ilikuwa ni shida kwangu. Japokuwa mtu mwingine anaweza asione.
Kwa hiyo ulikuwa ukipanda kwenye madhabahu ni kama uko kwenye kikango.
Ndio.
Kwa hiyo ukijipoteza poteza ukarudi tu unaona kama umepata maji ya kunywa.
Ni kama napumzika, lakini bado wenzangu wananirudisha. Nikamwambia bana, mimi nimechoka. Kwa yani ilifika stage mpaka niambia tutakusemea kwa mchungaji. Ndio kidogo naogopa na naendelea kusimama hivyo hivyo. Mchungaji ukifika unazidi kuniombea, unazidi kuniombea na mpaka navyozidi kufunguliwa. Na hatua ya mwisho ya ufunguliwaji wangu ukawa unaniombea kwa habari ya kizazi. Ukaniambia kwamba ukawa unashika tumbo unaniombea. Na wenzangu wakaniambia kwamba kipindi unaombewa mapepo yalisema kwamba una watoto watano na una mume huku, lazima urudi kwa mume wako, hutaolewa, una mume tayari umeshakwisha kuolewa. Nikawa nimesema kwamba mimi sijaolewa bado. Nikamwambia ni mapepo ndio ambayo amesema kwamba wewe tayari umekwisha kuolewa. Na baada ya hapo sasa nikawa naendelea nawasiliana na nyumbani. Siku moja baba yangu akawa amenipigia simu, akaniambia mwanangu, nimevumilia na nimekaa na ukweli kwa muda mwingi sana, sasa nimeona bora nikwambie. Nikamwambia kuna nini baba? Hapo tayari maombi ya kunitoa kwenye chumba na kwenye ile chupa yameshafanyika. Nikamuuliza kuna nini baba? Akaniambia kwamba kumesababisha leo hii mimi niingie kwenye hatari. Ni jambo ambalo mimi ni la kushangaza, nilikuwa bado sijajua kwamba kile chumba kilikuwa kina ishara gani. Nikamwambia baba, hatari gani ambalo wewe umeingia? Nikamwambia hapa nilipo nimekatwa miguu. Nikamwambia umekatwa miguu na nani? Akamwambia miguu yangu yote imekatwa. Ndipo akaanza kunieleza, akamwambia mwanangu, wewe usijue una nini ambacho kiko ndani yako. Endelea kukishikilia hicho ulichokuwa nacho. Ananiambia sisi hapa, mimi na mama yako tumekutoa katika mizimu ya kwetu. Na hiyo mizimu ya kwetu tulikubaliana kabisa kwa maagano tuliweka, hata tulipoenda kukurudisha ulipozaliwa, yule bibi alisema lazima mnirudishe mahali hapa, kwa sababu alitoa nafsi yake yeye akapachika kwenye mwili wako wewe, na ndio maana wewe bado uko hai. Na kwa kutokana na wewe ulishindwa kuja huku, na baadaye ukaamua bora utume moto nikate miguu. Mimi nilikuwa simuelewi baba. Nika nimemkata simu, nimempigia kakaangu ambaye tumezaliwa upande wa baba, nikamuuliza baba eti amekatika miguu? Akaniambia ana miguu yote miwili, lakini mimi nashangaa nalalamika kwamba hana miguu. Mimi mwenyewe simuelewi. Nikampigia tena simu baba, nikamwambia baba, unacholalamika kwamba huna miguu, hizo ni nguvu za giza. Je, uko tayari kuokoka? Akamwambia mimi ndio, mimi niko tayari kuokoka. Nikamwambia baba, mimi nakuongoza sala ya toba. Akamwambia yeye baba ni Muislamu. Akasema hapana, sisi hatusilimushi na wanawake. Wanawake hawaruhusiwi kutuongoza sala ya toba. Nikamwambia baba, mimi leo nataka nikuongoze sala ya toba. Akamwambia unaweza mimi nitapona? Nilimwambia ndio utapona baba. Kweli nilivyomuongoza sala ya toba, nikamwambia nenda kanisa lolote lilikuwa jirani na hapo nyumbani. Akaniambia sawa, na ukifika nitumie namba za huyo mchungaji.
Kweli baba akaenda kuabudu kanisa la TAG, aliniambia tuliko litakuwa TAG. Akaenda hapo na nikawa nawasiliana na mchungaji wake kwa mara moja tu, niliwasiliana na mchungaji wake na kama amenieleza kwa habari ya baba, nikamwambia baba hajakatika miguu, ni mzima, ila ni mapepo ndio yeye anamfanya kama anaonekana katika miguu. Basi baba akawa anaendelea na maombezi ya mahali pale, na nikaja nikakushirikisha baba, ukaendelea kutuma moto na wa ulinzi juu yake, akaendelea kuombewa hata kupitia kwa simu yako. Na kumbuka siku moja baba akaniambia kwamba mwanangu, sidhani kama nitaendelea kuishi, lazima nikaitumikia adhabu ambayo nimekeuka masharti. Nikamwambia baba, usiamini tena upande huo, amini upande huo. Akaniambia hapana mwanangu, hii ni kitu ambacho ni lazima mimi nikakitumikia. Sikukaa sawa, nilipokea taarifa za msiba. Nikamwambia baba yangu amefariki. Katika kufariki, mama akaniambia kwamba hajafariki baba yako. Na mimi nilikuwa nataka kwenda kwenye msiba na nimeshajiandaa na safari. Alinitumia message mama za uchungu, akaniambia kwamba mwanangu, ninajua unataka kuja kumzika baba yako, ila usije. Pale ambapo utakuja ndipo mauti na utakupata. Hiki kifo sio cha baba yako, ni kifo chako. Ni lazima ufe. Mama akawa anaongea hivyo kwa uchungu sana, akaniambia kwamba usije mwanangu, ninaomba unielewe, usije. Ilifika stage mama mpaka ananikaripia, ananiambia usije nyumbani, subiria msiba uishe, subiria hawa wazee waondoke, ndipo utakapokuja. Mimi nikabidi nitii sauti ya mama, nikamwambia mama sawa. Waliendelea na mazishi na wakamzika marehemu baba. Mwisho wa siku baba akanijia kwenye ndoto akaniambia mimi sijafa, mimi ni mzima, ila niko huku kwa sababu yako. Ilibidi ni wewe ndio usimame sehemu ambayo mimi nimesimama, japokuwa sijashika usukani, na lazima mwanangu utakuja huku ili tuweze kujumuika pamoja. Mimi nikabidi nilikuwa naamini Mungu, nikamwambia hapana baba, siwezi kuja kiuchawi tena. Mimi hapa nilipo sasa hivi namwamini Mungu. Akaniambia Mungu unayemwamini sio kitu mwanangu, ila wewe hujui ulikotokea, huku ndiko ulikotokea. Na mwenye mwili anadai nafsi yake, kwa lazima tumrudishie nafsi yake, na kumrudishia nafsi yake ni wewe kufa ili nafsi yake iende kurudi tena kwake. Baba alikuwa ananiambia hivyo kupitia ndoto. Nilikuwa najaribu kukemea na nikawa nakuja kushirikisha baba, ulikuwa unaendelea kuomba na mimi hivyo hivyo, unaomba na mimi, unaomba na mimi mpaka huu wa leo.
Na juu ya kile kitambaa ambacho kilikuwa ni TV ambapo nadhani tulikichoma, ilikuwaje mpaka ukaja nacho hapo ofisini?
Nakumbuka siku hiyo kwa siku ya Ijumaa natoka kazini, ikapiga tena ile radi kwenye kipaji cha uso. Hapo hapo nikawa nimeishiwa nguvu, nikawa ninaona kama moyo wangu ndio unaishia kusimama sasa, ninaendelea kufa. Najua bisa muda mfupi ujao mimi ndo ninakufa. Yaani nilijua bisa hata ibadani sitoweza kuja. Lakini nilijikongoja hivyo hivyo, nikafika nyumbani. Hatua ya kwanza nikaikumbuka kile kitambaa. Nikafunga kile kitambaa, na baada ya kufunga kile kitambaa kama nikawa nimepata nguvu. Nikaenda nikaoga, nikafunga huku nimefunga kile kitambaa, nikasema nitaenda kanisani. Nilikuwa na Dorcas akawa amenishika mkono mpaka mahali hapa. Nikawa nimekaa, wenzangu wanaabudu, wanasifu, ila mimi nimekaa ninalia tu kwamba muda mfupi ujao nakufa. Yaani nikamwambia Dorcas, kaa jirani na mimi, ninakufa hivi karibuni. Nilikuwa ninamwambia tu hivyo, nakufa hivi karibuni.
Huko kanisani?
Nipo kanisani. Kaa jirani na mimi. Na siku ya kwa amehubiri Shemasi Rachel, akawa ameniombea. Yaani kipindi ananiombea, nikaona kama ndo ananisindikiza hivi kwenye kufa. Nilipomaliza hapo nikaenda nikakaa pale, nikajilaza tu, nikasema kama mnanichukua, nichukueni tu, mimi niko tayari. Na yani nakumbuka ndo kauli yangu ya mwisho naongea hivyo. Sikujua ni wapi ulikotokea mtumishi, ukaanza kuniombea, ukaniombea na uliniombea sana. Baada ya hapo nikapata fahamu. Nikasema hey, kumbe sijafa. Nikajua nimeshakufa tayari. Lakini kumbe nikajiona ni mzima, nikakufuata ofisini, nikawa nimekueleza, ukasema ninaenda kukata haya maagano. Hiki kitambaa.
Hebu tuende taratibu. Wakati uko pale unaniona na kuombea, ilikuwa unaniona kabisa ama ilikuwa katika?
Mimi nilikuwa sikuoni, nimekuja kupata fahamu kwamba ndio nikasema na, yani ndio naamka hapa chini. Nikasema hey, kumbe nilijua
Okay, nimekumbuka. Kwa hiyo siku zile nadhani nilikuja kanisani ndio nikakuona umekaa pale, nikaenda moja kwa moja kukuombea, si ndivyo?
ndio.
Na baada ya hapo ukaenda ofisini.
Ndio.
Okay.
Ndio kaenda kuniambia kwamba ninakata haya maagano. Ninakata hizi connection, hazitakufuatilia tena.
Kweli ukaniombea na ukakichukua kile kitambaa ukasema ninakichoma moto. Kweli ulipokichoma moto, aise usiku ule sikulala. Bwana anadai, bibi anadai kitambaa chake. Akamwambia nipe TV yangu. Nipe TV yangu, yani ananidai hivi, ananijia kabisa hivi, nipe TV yangu. Akaniambia lakini kwa usalama wako lazima ule nyama. Hule hizi nyama, kama niletea nyama, kaanza kunilisha. Yani ninaota ninalishwa nyama sasa. Na kulipuka saa 11 ni mtu ambaye nilikuwa ninakula nyama. Na ndipo nilipoenda kutapika, nikawa nimetapika damu tu, sikuzitapika zile nyama. Yaani nikawa nimetapika tu ile juisi ya damu ambayo nilikuwa nikila na kunyweshwa hivyo mpaka siku ya juzi.
Na kabla hapo, okay, labda niiweke vizuri hii anayosema alikuwa akiumwa na anaona ndo anakufa, kwamba kuna siku hiyo kasimama kwenye madhabahu hii shemasi ambaye alikuwa akihubiri, na baada ya muda nikatokea huko kutoka nje nikaingia nikamkuta yuko pale, nikaenda moja kwa moja kwake kumwombea na nikamwombea yeye tu, na baada hapo nikaingia ofisini wakamleta akaombea, nikaendelea kumwombea ili aweze kufunguliwa. Ndio akawa amejifunga kile kitambaa ambacho katika huko kuzimu ndio TV yao inayomuunganisha kati ya huku na kule kuzimu. Iko sawa sawa.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo baada ya kuchomwa kile kitambaa, tukakichoma kile kitambaa, na alivyorudi nyumbani akaendelea kudaiwa sasa kwamba TV imechomwa, kwamba rudisha TV yetu. Na baada ya hapo akapewa adhabu ya kula nyama na damu, akalishwa. Lakini alivyoamka akaenda akatapika, lakini hakutapika nyama, alitapika damu tu. Iko sawa.
Ndio.
Ndio mara ya mwisho nadhani ilikuwa ni wiki iliyopita.
Ndio.
Okay. Kuna sehemu ulikuwa umeeleza kwamba ulikuwa ni mjamzito, na nakumbuka kuna kipindi ni mwaka jana ilitokea tukio la wewe kujifungua watoto wenye umbo lisilo la kawaida.
Ndio.
Unaweza ukalielezea hilo pia?
Ndio. Nakumbuka baba baada ya kuniombea kwa habari ya kizazi, na siku hiyo hiyo nilipofika nyumbani nikashikwa na uchungu, lakini sikujijua kama mimi ni mjamzito. Nikashikwa na uchungu. Nikienda chooni kujisaidia, ni haja haitoki, ila ninahisi tu kwamba kuna vitu vinataka kutoka. Kuna vitu vinataka kutoka, na baadaye kikatoka kiumbe kimoja. Ni ukimwangalia hivi kwa haraka haraka unaweza kusema kwamba ni mtoto, lakini usoni ana sura ya panya kama hawa panya wa kawaida. Kile kiumbe kama
Ukaa kwa mbali kama mtoto, ukimsogelea unaona ana sura ya panya.
panya, ndio.
Okay.
Kikaa kimenitisha, ile hali ikaendelea kuniumiza. Ilikuwa saa 11 alfajiri ndio mtoto wa kwanza akawa ametoka, na mchana nakumbuka majira ya saa 5, ilikuwa ni asubuhi bado saa 5, na ikawa tena mtoto mwingine amezaliwa yuko vile vile panya usoni, lakini ana miguu, ana mikono hivi, vina vitu ambavyo anacheza, tunaweza kusema mwanadamu wa kawaida, na hana uhai wake kabisa, anapumua kabisa hivi, unaona kabisa hapa anapumua, lakini ni panya. Ndipo nikashtuka, nikaenda nikamwita dada, nikamwambia dada njoo ona. Akaniambia mbona hata njiti hajifungu, hata mtoto njiti hawegi hivi, huyu ni mtoto design gani? Kwani ulikuwa una mimba? Nikamwambia hapana, mimi sikuwa na mimba. Akasema basi kiflash. Nikakiflash na saa 8 mchana kikatoka tena kitoto kingine cha tatu.
Cha tatu.
Nikawa ninaogopa, hii nini hii? Ndipo nilipokupigia baba simu, ukaniambia kwamba, ukaniombea kwanza kupitia simu, alafu vile vile ukaniambia kwamba atakuja kameramani, na baadaye nakuta tayari vitu vyote ambavyo tayari tumeshaviflash, ilikuwa hakuna namna tena. Wakaja na mashemasi kwa ajili ya kuniombea zaidi na zaidi.
Ya, anaposema atakuja kameramani, mimi sikuwepo eneo la tukio, ni nyumbani kwake anatokea. Na Jumapili yake tulikuwa tumeombea juu ya masuala ya tumbo lake, na kesho yake sasa au usiku huo nadhani hiyo 11 ya Jumatatu ndio vitu hivyo vikaanza kutokea kwamba watoto wanatoka, watoto wanatoka. Na kwa bahati mbaya sasa tukasema kameramani akimbie ili aweze kushoot tupate kuviona kwamba hivi anavyovizungumzia, maana na sisi tunasimuliwa kama hivi ambavyo anaongea, kwamba na sisi tuvione vina umbo gani.
Ndio.
Lakini kwa bahati mbaya huko alikokuwa na ndugu zake wakawa wamevichukua wamevitupa.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya hapo hiyo hali tena ya watoto tumboni Haikuwepo tena.
Haikuwepo tena, ila
Haya, swali jingine nataka kujua, baba yako mpaka sasa anakutokea?
hapana, baba yeye hanitokei, ila hata bibi naye pia hanitokei, bibi upande wa mama, ila na wanaonitokea ni hawa huko ambao wanadai nafsi yake na wanasema kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo wamenikabidhi lazima nivirudishe.
Bibi? Kwani kile kitambaa usiulipewa upande wa baba wa mama?
Kitambaa nilipewa upande wa mama, ndio.
Na hiyo kitambaa mpaka wanadai ndio hao.
Ninasema ni nguvu hizo hizo ambazo wananidai, kwa sababu wanaimba bado kuna vitu vyetu, na ninaamini kwamba ni wanataka pete yao, cheni na hereni.
Okay.
Ndio.
Okay. Haya, bibi yako mpaka saizi yupo?
Yupo, lakini kwenye ulimwengu wa mwili haonekani, ameshafariki.
Yani nasema yupo kwa maana kwenye ulimwengu wa mwili alishafariki.
Hapana. Ndio.
Na alipofariki ulienda kumzika?
Ndio tulimzika.
Alifariki kabla ya wewe kuja huku.
Mimi nimeshakuja huku.
Akafariki ukarudi kumzika.
Hapana, mimi sikurudi.
Wewe hukuenda.
Sikuenda.
Kwa nini hukuenda?
Sikujuaga tu ni kwa nini sikuenda, ila mimi sikuhusika katika mazishi.
Na okay. Wakati yuko mzima alikuwa anakuja na wewe katika ulimwengu wa roho.
Ndio.
Na alivyokufa akawa anakuja katika ulimwengu wa roho ule ule.
Wiki mbili kabla hajafa akanifuata akaniambia kwamba twende nikakukabidhi mali zangu zote. Wewe ndio mtu ambaye nimekutunuku. Kweli nikaenda, na nakumbuka siku hiyo nimekuja kuchukuliwa nikiwa nimelala. Nikachukuliwa nikapanda katika ndege yake mwenyewe.
Bwana we, ndege kabisa. Ikoje ndege hiyo?
Ungo.
Ungo.
Ndio.
Kwa hiyo unapanda na wewe kwa kwenye ungo na umeshapanda.
Ndio.
Unapanda ukiwa peke yako ama mnakuwa mko wengi?
Tulikuwa mimi, yeye na alikuwa na dereva wetu.
Dereva.
Ndio.
Kwa ungo mmoja mnatosha watu wanne, watatu, hata watu 20.
Hata watu 20 tunakaa. Ndio.
Na ni ungo wa kawaida kama huu ungo tunaopepetea.
Ndio.
Sasa dereva anakuwa sasa anaendeshaje?
Akanichukua.
Una steering ama una nini?
Anaendesha tu kupitia nguvu zake mwenyewe tu za kigiza.
Yaani yeye ana huo upako, yani wa kipepo, ana hiyo anointing ya udereva.
Anayo funguo. Anao funguo.
Ana ufunguo.
Ndio.
Na huyo naye anakuwa ni mchawi ama mnamzoa tu mtu yoyote, dereva yoyote?
Hapana, anakuwa ni mchawi, huwezi kumzoa tu mtu yoyote.
Anakuwa ni mchawi lakini mnamlipa kwa kuendesha ama anafanya bure?
Kwa sababu ni chama kimoja.
Ni chama kimoja.
Ndio.
Kwa hiyo kuna mtu yuko pale kwa ajili ya kama dereva.
Ndio.
Ukipanda kwenye ungo unapanda ukiwaje? Ukiwa uchi, ukiwa na nguo ama ukiwa na nini?
Hapana.
Yaani hatua za wewe kutoka mpaka ujikute huko kwenye ungo inakuwaje?
Cha kwanza anapokuja kuniamsha, ananipaka mafuta hapa kwenye paji la uso. Hilo ndo jambo la kwanza.
Ehe.
Na akisha nipaka yale mafuta, kuna nguo ambazo mimi nilikuwa nazo special. Nilikuwa ananipa mwenyewe kitu kama cha malkia, ananifunga hapa kwenye kichwa na ninaveshwa zile cheni, mabangili yale ya kimalkia, na baada ya hapo ananipa gagulo ambalo nastahili nilivae jeupe.
Gagulo nini?
Kuna lidude fulani lipo kama joo hivi jeupe, nastahili nilivae mimi tu peke yangu, ila wale wenzangu wote wanavaa nguo nyeusi kwa nyekundu.
Nyeusi kwa nyekundu.
Ndio. Alivyo akinipa nivae tayari ndo nakuwa nimesha jivaa sana, mimi ninakuwa nipo pamoja nao.
Yaani ukishakamilisha vitu hivyo unakuwa tayari una uwezo wa kukaa kwenye ungo wa kufanya. Kabla ya hivyo vitu unakuwa huna uwezo.
Sina huo uwezo kwa sababu ule unga nikikaa peke yangu tunahisi hautoshi.
Ila sasa ukishawekwa vile mnatosha hata 10, hata 20.
Hata 20. Ndio.
Mnakaa vizuri, kila mtu ana siti yake na mkanda kabisa.
Ndio. Hapana.
Ehe.
Na akanichukua akaniambia mimi wiki 2 zijazo. Akaniambia bisa ninakufa. Nikamwambia basi sawa. Akanichukua nakumbuka akanipeleka nyumbani kwake kabisa. Huko nyumbani
Kule ulikochoma ile nyumba yake kwa moto ama? Okay.
huko nyumbani Mbezi pale mtu akiingia ananiona kabisa nimelala. Lakini siko hapo. Mimi nimeshaondoka muda mrefu. Basi kanipeleka nyumbani, akaa amenikabidhi mwenyewe milki yote ambayo yeye alikuwa anaimiliki ndio ilikuwa iko chini yangu mimi. Mimi ndio nilikuwa mtawala wa pale.
Ehe.
Akaniambia kuanzia leo wewe ndiye mtawala na wewe ndio mrithi wangu. Mimi nikakubaliana naye, nikamwambia sawa. Nikapewa kitu kinachoitwa shaa. Kule kwetu kitu kinachoitwa shaa kiko hivi kidogo tu hivi. Hiko kitu I say, hata nikiweka hapa nikisema nataka kuiona Marekani, ninaiona. Nikisema nataka kuona mtu fulani, ninamuona, na kwa wakati huo huo, hata kama amelala, hata kama yuko chini ya maji, nitamuona.
Inaitwa sha, ni jina la kichawi lakini.
Sha. Ndio.
Na hiyo sha inapatikana kwa nani na nani? Kwa wachawi.
I say mimi nilimuona nacho yeye bibi.
Basi kinakuwa
Hata tukienda kwenye mashamba, kwenye vyama vingine, sijai kumuona akimiliki kitu kwa sababu ni cha thamani sana katika ule.
ni cha thamani katika huko ulimwengu wa roho.
Ndio.
Kinaitwa sha, ambayo hiyo ukikaa hivi ukiangalia unaona Marekani hii hapa.
Ndio. Ndio.
Wewe ulishawahi kaa na kuangalia, uliangalia wapi na wapi?
Mimi sikuangalia, ila nilipelekwa kabisa kupitia ile shaa.
Unaweza pia ikakuchukua ikakupeleka.
Ndio.
Ulipelekwa wapi?
Nilipelekwa Zanzibar.
Zanzibar.
Ndio. Kwa aliniambia mwenyewe ndiko yeye alikojifunzia kazi. Kwa hiyo
Kwa hiyo uchawi aliupatia Zanzibar.
ndio.
Kwa hiyo alipelekwa kupitia ukiwa bado ukiwa Songea ukapelekwa hadi Zanzibar.
Ndio.
Na inachukua muda gani bado kufika Zanzibar ukiwa vile?
Yaani ni kufunga na kufungua.
Ukifumba na kufungua unapelekwa.
Ndio, ushafika.
Na sehemu nyingine?
Nilipelekwa sehemu hiyo tu kwa sababu ya mimi mwenyewe kutokueleweka. Aliniambia kwamba ningekupeleka sehemu nyingine ueleweki. Ndio alinipeleka hiyo tu sehemu basi. Ndio.
Wewe sasa mpaka sasa kuna vitu gani ambavyo unavyo? Kwa sababu mpaka wewe umemuongoza sala ya toba baba yako, lakini bado kile kitambaa ulikuwa nacho.
Ndio.
Sasa ni nini kilichokufanya maana ulimwambia baba yako kwamba huko sasa usifuate huko, fuata huko, lakini hata wewe pia ulikuwa bado una kile kitambaa.
Ndio.
Yaani kuna nini hapo? Mbona naona kama kuna mchanganyo? Kwa sababu wewe unamshauri uliyemuongoza sala ya toba asifuate huko, wakati wewe TV bado unayo.
Mimi hapa tayari nilikuwa niko malkia. Kwa hiyo nilikuwa nina uwezo hata kumwambia baba chochote na akanielewa. Jambo la kwanza. Na pia kile kitambaa kwa wakati ambapo niko huku nilipokuwa namwambia baba tubu, tubia dhambi zako. Mimi kile kitambaa nilikuwa nimewekewa mpaka nacho kwanza kukitumia. Ila kisa cha kukitumia tena kile kitambaa alivaa mtu mwingine tofauti na mimi. Ndipo hapa damu ilianza kulia kule, na ndipo akaniambia kwamba kuna mtu amevaa hichi kitambaa ambacho ni cha kwako. Kwa nini amekivaa? Yeye alikuwa amekivaa kichwani na hakistahili kivaliwa kichwani.
Sasa wewe kipindi uko unamuongoza sala ya toba baba yako, umeshaokoka, na hapa ndipo ulipokuwa unakuja ulipofunguliwa, si ndivyo? Kwa yule mchungaji wa kule Mbezi aliyekuambia kuna mahali utaenda kufunguliwa, ndio hapa ukaja ukafunguliwa.
Ndio. Ndio.
Sasa ulivyofunguliwa, kile kitambaa ulikuwa bado umekishikilia,
Ndio, nikaa kwenye begi tu.
na huo ulikuwa kwenye begi, na huo malaika sasa, umalikia yetu malaika, umalikia
Ndio. Umalikia unakuja kwa wakinifuata. Ndio, na wananivesha yale magagulo yao, mabangili, mapete na kile kinara kinakaa hapa kichwani.
kinakaa hapa.
Ndio.
Kwa hiyo unakuwa ni malkia wakikufuata kwenye ndoto au
Ndio. Kipindi hicho wananifuata live kabisa, unajua sasa muda umefika, amka. Wakiniamsha ndio tiko tutapelekea.
kwa hiyo ukishavalishwa vile safari inaanza.
Ndio.
Oh. Ninadhani umekuwa ukitufuatilia sana na umemfuatilia Glory Hubert kwa ukaribu sana, na umejaribu kuona ni kwa namna gani uchawi upo, na Yesu Kristo anasema alidhihirisha ili avunje nguvu za shetani ambazo ndizo hizo. Na kuna kitu kimoja nakiona hapa ambacho bado naona ni shida kidogo, kwamba bado Glory Hubert alikuwa amevishikilia baadhi ya vitu ambavyo viko alikabidhiwa kule kwenye mizimu, lakini bado ameokoka. Huo ndio mchanganyo, na ndio maana muda mwingi sana amekuwa akipata shida, mara tunamuombea, kwa sababu kuna vitu ambavyo alikuwa bado hajaviachilia. Unapookoka na kumpa Yesu maisha yako, kama kuna kitu ulipewa na mchawi na mganga wa kienyeji, ni lazima kwanza uvichane, uvitupe, uanze upya na Yesu. Hauwezi ukawatumikia mabwana wawili. Hauwezi ukaishi kwenye nuru na muda huo huo ukaishi kwenye giza. Ni lazima kimoja kiachiwe ili kingine kipate kupata nguvu. Ninajua kuna vitu vingi unajifunza na kujua kabisa kwamba tuko katika ulimwengu wa mwili, lakini vita vyetu ni vya rohoni. Unaona kabisa mtu amekufa, tumezoea kuwazika watu wamekufa, lakini kumbe kuna wengine hawafi, wanaondoka tu, mnafukia ule mwili afa na watu anaondoka, anaendelea kwenye maisha mengine.
Kwa hiyo bado kuna vitu vingi ambavyo tunajifunza na tunaona maisha ya Glory. Imefikia kipindi huyu Glory haruhusiwi kusafiri mpaka aniombe ruhusa kwangu. Nadhani hiyo imekusaidia pia.
Ndio.
Sasa unaweza ukaenda kwa mchungaji mwingine akakupa masharti kama hayo. Mtu mwingine asiyeelewa anasema huyu mchungaji kwa nini anaita masharti magumu? Lakini ukweli ni kwamba kuna safari nyingine alikuwa anapewa, muda mwingine nampigia usiku naambia safari ya kesho usiende. Nauliza, hivi baba umeijuaje? Wewe uko katika ulimwengu wa roho na mimi niko katika ulimwengu wa roho. Ninajua kabisa ya kwamba kuna uharibifu unaendelea ndani yako. Kwa hiyo ni marufuku kwenda kwenye hiyo mpaka uombewe, na anajikuta maisha yanaenda.
Ndio.
Na kuna kipindi ulitaka usafiri uende wapi? Nilikukataza.
Nilikuwa nataka niende Tegeta.
Ulitaka uende Tegeta.
Ndio.
Na baada ya kukataza nini kilitokea?
Na baada ya kukatazwa nikaanza kupotea. Yaani ukaniambia kwamba hautavuka Kigamboni hii. Nakumbuka siku moja nikawa nimelala. Nilikuwa nimetoka kanisani vizuri tu, nimeenda nyumbani, nikamwambia ndugu zangu kwamba mimi sitaki usumbufu leo. Ninaingia kulala, wakaniambia sawa. Lakini jambo la kushangaza nikajikuta niko Mwongozo magorofani kule. Na kurupuka, yani nikiangalia saa ni saa 4 usiku. Nimeloa na siku hiyo mvua inanyesha, nimeloa, sijui hata nilifikaje kule Mwongozo. Nikawa nimepata usafiri, nikawa nimerudi nyumbani. Siku nyingine najikuta niko gereza, niko Dege. Na yani mpaka nifika sasa nikawa nikaogopa, ndio nikafuata tena baba, nikamwambia baba ninasumbuliwa na hali ya kupotea. Kazidi kuniombea, kuniwekea ulinzi.
Na kuna vitu yeye anaweza akawa havielewi, kwa sababu anapoombewa, mtu anapokuwa kwenye hali fulani ya kupagawa na mapepo, hata mapepo yakiongea anakuwa hapati kuelewa ni nini. Lakini mapepo yanaeleza kwamba yalikuwa yanataka kumsafirisha, lakini alikuwa anaporochoka kwenye ule ungo wake, anaangushwa pale. Na kwa sababu gani? Kwa sababu watumishi wa Mungu tunaomba, yaani usiku tunaomba, tunapigana huku kuhakikisha kwamba tunamng'oa mtu aliyopo juu ya ungo, mapepo anataka kumsafirisha yampoteze, anajikuta ameangukia sehemu fulani. Kuna kitu nataka tujifunze, na hiyo kitu nataka unielewe vizuri sana. Kwenye kanisa lako mchungaji aliye makini utakuta anawafuatilia kondoo kwa makini sana. Na muda mwingine anakupa masharti mengi ambapo mtu mwingine anaweza akasema pale mchungaji anatupa masharti mengi, kwa nini anatufuatilia? Lakini mchungaji anapokufuatilia ujue katika ulimwengu wa roho kuna vitu anaonyeshwa. Kama sio roho wa Bwana kuwa na kutufunulia macho ya rohoni kupata kuviona vyote hivi, huu Glory saizi angekuwa alishtulisha msahau kabisa katika huu ulimwengu wa mwili. Ni mambo mengi, nikisema aanze kuongea kila kitu toka amekuja hapa na watu wengine labda waje washuhudie yaliyokuwa yanamkuta, hatutaweza kumaliza leo. Ni ushuhuda mrefu, lakini najua kabisa kwa hapo pafupi ambapo leo tumefikia kuna vitu utakuwa umejifunza na utaujua uthamani wa wokovu wako. Shikilia wokovu wako, kwa sababu wokovu wako ndio kila kitu. Kristo Yesu, unapokuwa kwa Kristo Yesu unakuwa protected, unalindwa. Kuna nguvu za Mungu zinakusaidia kutembea kwenye ushindi kutokana na kwamba uko kwa Yesu. Na ndio maana Biblia inasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ama wana wa Mungu, hao ambao wataongozwa na nguvu za Mungu, hao ambao shetani hawezi kuwaona. Saa hizi Glory tuko naye mahali hapa ni kwa sababu ya msaada wa Bwana. Kama sio ulinzi wa Bwana asingekuwepo mahali hapa. Kwa hiyo saa hizi nyumbani kule yupo mama, mama yuko hai,
Ndiyo, mama yangu ni naye.
baba naye ndo alifariki, bibi alifariki naye.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo bibi na babu hawa ndo ambao walifariki, lakini wamekutokea kukuhakikishia kwamba wao wapo.
Bibi na babu aliofariki ni shangazi wa mama, ila bibi aliyomzaa mama ni naye.
Bibi aliyemzaa mama unaye, yupo, yeye hana shida yote kwenye haya mambo, na babu yupo aliyemzaa mama.
Na babu ana shida, na babu yupo. Ndiyo.
Wanaofanya hayo mambo yote waliokuwa wakifanya, waliokuwa kushirikiana nao ni nani na nani?
Ni shangazi.
Ni shangazi.
Ndiyo. Ndio ambaye nilimfuata na mimi kwenda kumuomba usaidizi shangazi wa mama ambaye ndio bibi mimi.
Okay. Wewe ndio ulienda kuomba usaidizi kwake, ambao ulienda, ambao kwako wewe ni bibi, lakini kimsingi ni shangazi wa mama.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mungu akubariki sana. Na kama unakuwa una swali lolote ambalo ulitamani ulijue kutoka kwa Glory, unaweza ukaandika maswali yako na ukayatuma kwenye hizo namba ambazo zinaonekana hapa chini. Utaandika kwenye message, utauliza swali alafu Tutayakusanya yale maswali kama tutaweza kutengeneza kipindi kingine cha kumuuliza zaidi Glory. Yamkini mimi nimeuliza kwa sehemu, lakini na wewe ungekuwepo hapa ungesema mbona mchungaji kuna swali fulani hajaliuliza. Basi liandike hilo swali lako hapo ili tuweze kumuuliza Glory, halafu atatujibu ya kwamba ni nini kilikuwa kinaendelea. Lakini na shuhuda hizi ni lengo la wewe kukua kiroho na kuwa serious na Mungu. Kuna wengine wanadhani kama shetani kama yupo yupo hivi, kama hayupo hivi. Lazima kuna stories zitakuthibitishia kwamba shetani yupo na Mungu yupo. Na hizi ni mojawapo ya story ambazo zinathibitisha kabisa shuhuda hizi kwamba shetani yupo na Mungu yupo. Na Biblia inasema hivi, tutamshinda shetani kwa neno la ushuhuda na kwa damu ya mwana kondoo. Tunamshuhudia Kristo kwamba yupo na tunamshuhudia shetani ya kwamba alishindwa, kwa sababu katika mazungumzo yote haya unaona mpaka kudisconnect kwa hii ni kwa sababu Roho wa Bwana ameingilia kati na amefunguliwa mahali hapa. Mungu akubariki. Unakaribishwa sana mahali hapa. Mahali hapa ni Light World Ministry, chini ya mimi Pastor Myamba, lakini tupo Kigamboni, sehemu moja inaitwa Mbutu Kichangani, na leo nilikuwa nikifanya mahojiano haya na Glory Hubert. Mungu akubariki, tuonane wakati mwingine. Amen.